Bana, watajuaje ni moja ya hashtag ambayo imejipatia umaarufu mkubwa sana kwenye mtandao wa Instagram baada ya CEO wa WCB Wasafi Classic Baby Diamond Platnumz kuweza kuiweka siku ya jana Jumapili, wengi wakizani ni kuhusu ile ishu yake ya tuzo za BET Best International Act ambazo yeye ni moja ya nominee, lakini mzuka umezidi kuwa mwingi sana ni baada ya siku hiyo hiyo ya jana kuweza kuweka picha ambayo iliweza kuambatana na caption iliyosomeka Lady Monday, ambayo ni siku ya leo ya Jumatatu, ambapo Jumatatu kwa kawaida watu wengi wamezoea kuita Blue Monday, lakini yeye akaweka picha na kuandika caption chini ya Lady Monday. Mambo yameweza kuwa tofauti baada ya siku ya leo Jumatatu kuweza kuweka wazi kwamba kupitia majira ya saa 3 kamili ndani ya Wasafi Media TV na radio, watu wasikae mbali, maana watajuaje. Wengi walizani ni ngoma mpya ambayo inaenda kutambulishwa kupitia msanii huyo Diamond Platnumz, lakini mambo yamekuwa tofauti. Ni mwanadada Diva the Bawse ambaye ndiye ametambulishwa ndani ya WCB, ndani ya Wasafi Media TV na radio, ambapo Diva the Bawse ametokea Clouds Media, ambapo baada ya kuachana na Clouds aliweza kujishughulisha na mambo mengine, ndipo Diamond Platnumz ameweza kumsainisha siku ya leo. Akiwa ndani ya Clouds Media, Diva the Bawse alikuwa akiendesha kipindi cha Ala za Roho ambacho saizi kinaendeshwa na mtu mzima Mo J. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond Platnumz ameandika hivi: "Welcome to Wasafi Media Family. Diva the Bawse, hashtag Lovey Dovey is the name of the show. Kila Jumatatu hadi Ijumaa saa 4 hadi saa 6 kamili usiku, na you are one and only billion dollar voice Diva the Bawse." Akaweza kumalizia na hashtag watajuaje. Hilo ndo ambalo lilikuwa linasubiriwa na watu wengi zaidi kupitia hashtag ya watajuaje, na mwanadada Diva the Bawse ameweza kutua mjengoni WCB ndani ya Wasafi Media na kipindi chake cha Lovey Dovey.